Aina yoyote na namna gani ya kukuza na kipaji chake. Kwa hiyo tunakuza, tunaibua, tunakuza na kutangaza vipaji mbalimbali alivyonavyo mwanadamu. Kwenu nyinyi nimekuja kuwatembelea leo kwa sababu ni wanangu. Naita ni wanangu kwa sababu mnanihusu sana, kwa sababu tuna kitu kina sanaa na michezo kama kwenye taasisi yetu kwa sasa hivi. Na pia tuna mashindano ya bonanza la kupinga ukatili dhidi ya watoto na watu wenye mahitaji maalum, lakini kwa kutumia sanaa na michezo. Na nilionea kabisa kwamba kwa nini nikachukue timu ya mbali ishiriki, timu zote za mbali zishiriki, alafu timu ya karibu na taasisi ilipo isishiriki. Kwa hiyo nilishatoa mwaliko hapa kwamba timu yenu itahusika katika kushiriki nusu fainali itakayochezwa kutafuta kombe, kutafuta ushindi wa kwenda fainali, kugombania kombe la kupinga ukatili dhidi ya watoto na watu wenye mahitaji maalum. Kwa nini tunasema mahitaji maalum? Au kwa nini tunasema kupinga ukatili? Ukatili mara nyingi unafanywa na vijana. Sawa ndugu zanguni? Yaani huko majumbani kwenu mnakoishi mnafanyiwa ukatili nyinyi, lakini pia na nyinyi mnawafanyia ukatili mabibi, mababu na mama zetu kwa ujumla, si ndio hivyo? Ni kwa sababu ya nini? Ya kushindwa kujisimamia juu ya matokeo yenu, ya kuwa fursa hii ya kuanzisha kitu kama hicho, kwamba mfahamu kwanza viashiria vya ukatili, lakini pia mfahamu namna ya kutoa taarifa mbalimbali juu ya mtu anayeweza kufanyiwa ukatili. Sawa eh? Kwa hiyo mtajuaje sasa? Kwa hiyo tunajua kwa kutumia kwamba tutumie talent zetu, yani tutumie sanaa zetu, tutumie vipaji vyetu kama iwe ni sehemu ya kufanya nini? Ya kuelimisha jamii nyingine, lakini pia na nyie kuwa mabalozi wa kupinga ukatili dhidi ya watoto na watu wenye mahitaji maalum. Wangapi wanajua watu wenye mahitaji maalum wakoje? Yuko hivi. Wangapi wanafahamu hicho kitu?
Watoto wenye mahitaji maalum ni mtoto ambaye alopoteza wazazi wake wote wawili au alopoteza mzazi wake mmoja, lakini yule mwingine akiwa hajiwezi, huo ni mtoto anaitwa mtoto mwenye mahitaji maalum au mlemavu kwa aina yoyote ni.
Na mtu mwingine nani anafahamu anaweza kaongezea hapo japo kidogo? Hakuna. Tukisema watu wenye mahitaji maalum au mama kambo ananyanyasa, nyinyi wenyewe mko ni sehemu mnakuta watoto wanatoka shuleni, mnakachukua, mnakadanganya danganya, mnafanyia hivi, watoto wanalawitiwa, watoto wanauawa, ni vitu kama hivyo. Tunaanza kuzungumzia kwanza kwa mtoto kwamba mtoto anahitajika kutunzwa na kulelewa katika maadili ambayo yanastahili. Sawa eh? Mimi mwenyewe nilikuwa mtoto, baadaye nikakua, lakini wazazi waliposimama ndio maana leo na mimi nimeweza kusimama hapa. Sasa na nyinyi mkiendelea kuendelea na kuwa na nidhamu mbovu zinazoendelea, tunazipotea. Tunasimamia kwamba mzazi.
Forum. Kwa hiyo sasa hivi tumeshajua ambao linaanza tarehe 26. Moja ya kati ya kauli mbiu tunahitaji watu wenye talent. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na vigezo stahiki, ni lazima tuhakikishe katika mchezo huu unaokuja wa tarehe 26 tuweze kutoka na pointi 3. Kwa hiyo kama ni mchezaji, basi fanya mazoezi kwa bidii kwa kushirikiana na mwalimu na timu kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatoka na ushindi na hatuwezi kumwangusha madam, tutakuwa naye kwa pamoja. Kusema hii ni timu kubwa si kwa maneno, ni kwa vitendo. Kwa hiyo naomba kama wachezaji tuchukue hii challenge kuhakikisha kwamba tarehe 26 tunatoka na point, tarehe 4 tunatoka na point, na michezo yote inayohusu taasisi nayo tunatoka na point.